Expenditure of 2,666,000.
Naam, tukitoka kaunti ya Busia tuelekee Mombasa kule ambako kaunti hiyo inashuhudia ongezeko la idadi ya watalii kufuatia kurejea kwa safari za ndege za moja kwa moja pamoja na uchukuzi wa treni ya SGR. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwasha taa za Krismasi katika hoteli moja iliyo katikati ya jiji hilo, meneja katika sekta ya utalii John Yegon alisema kwamba ongezeko la watalii wa kimataifa na wale wa hapa nchini limeboresha biashara. Serikali ya kaunti inasema sera ya kufungua anga na kuwa na ndege za moja kwa moja maarufu Open Skies imewezesha watalii wengi kuwasili moja kwa moja mjini Mombasa bila kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA hapa Nairobi, huku mashirika kadhaa ya ndege yakirejesha safari zake.
Na ukiangalia tarakimu ambazo zilikuwa 2024 kuhusu mambo ya utalii, utaona Kenya tulipokea karibu 2.5 million international travelers. Out of hiyo tumeona tu taslimu kama 8% ambao waweza kupitia hapa Mombasa International Airport. Ina maana karibu taslimia 300,000 ndio waliweza kuja. We say Mombasa received 2.5 million international travelers and only 8% were able to come directly. That tells you something, that our Mombasa International Airport was underutilized. Now getting direct flight, meaning we are getting more visitors, not only to Kenya, but to Mombasa directly. And when we talk about entry to Mombasa, means entry to Jumuiya counties.
Kitu ambacho imekuwa baraka kwetu ni hii meter gauge railway ambayo rais alifungua kwa juzi. Inaleta watu wengi sana ndani ya mji wa Mombasa. Na ukishaingia kwa mji wa Mombasa, kuna mambo mengi ya culture, ya experiences, kuna so the street food, kuna Mama Ngina. There's so much that you can experience within the city of Mombasa. So we are selling cultural tourism and we are selling the history of Mombasa and of course the people of Mombasa na ukarimu wao wote.
I think as you've seen, we've come very far and it surpassed the expectations of me as well as my team. We are a very young team, and I think that has been a big part of our success story.
Kaunti ya Kakamega imezindua sera mpya ambayo inalenga